Lite, michezo ambayo itachezwa hapo kesho. Kama ambavyo tunafahamu kwamba kesho ligi inaendelea tena kwa michezo kadhaa ambayo inachezwa, lakini kama ilivyo kawaida katika raundi hii kuna mechi ambayo inabeba watazamaji wengi zaidi, mechi ambayo inahusisha watani wa jadi Yanga Princess dhidi ya Simba Queens, mchezo ambao utachezwa kesho kwenye uwanja wa Uhuru. Mchezo utakuwa saa 10 za jioni. Na katika mchezo huo taratibu nyingine zote zimekaa vizuri kama ambavyo tunafahamu kwamba ni mchezo ambao wengi wangependa kuhudhuria. Tunashukuru mashabiki ambao wamekuwa wakijitokeza kwenye mechi mbalimbali za wanawake, lakini inapokuja swala la mechi hii ambayo inabeba nafasi kubwa kabisa kwa mashabiki, basi nayo hata aina yake ya maandalizi pamoja na mambo mengine inakuwa ni ya tofauti. Katika upande wa waamuzi ambao watachezesha mchezo huo ni tumezingatia waamuzi ambao mara zote tumekuwa tukiona kwamba namna bora ambayo wanachezesha, na hata kwenye ligi ya wanawake ni mashuhuda kwamba sasa hivi kwenye eneo la waamuzi pia kumekuwa na waamuzi bora sana ambao wamekuwa wakichezesha. Kwa hiyo mwamuzi wa katikati atakuwa ni Jonesia Rukia ambaye ndiye atakuwa anasimama katikati, mwamuzi ambaye ana beji ya FIFA, akiwa anasaidiwa na Janet Balama pamoja na Fatma Mambo. Wakati mwamuzi wa akiba atakuwa Esther Tagala wa Dar es Salaam. Kwa hiyo hao ndio waamuzi ambao watachezesha mchezo huo wa hapo kesho, Yanga Princess wakiwa ni wenyeji wa Simba Queens. Tuwaombe mashabiki kuendelea kujitokeza kwa wingi uwanjani kushuhudia mechi zetu hizi za wanawake. Sio tu mchezo huo wa Yanga Princess dhidi ya Simba Queens, lakini hata michezo mingine ambayo inachezwa hapo kesho kwenye viwanja tofauti, basi waweze kujitokeza. Tumeona ushindani wa hali ya juu katika msimu huu. Tunaangalia aliyekuwepo kwenye nafasi ya kwanza, nafasi ya pili, nafasi ya tatu, wametofautiana angalau alama moja mpaka alama mbili, lakini aliyekuwepo kwenye nafasi ya nne pia vile vile hayuko mbali sana, ametofautiana na anayeongoza takriban alama zipatazo 5 tu hivi. Kwa hiyo utaona ni namna gani ambavyo ligi yetu imekuwa ina ushindani mkubwa. Tunawashukuru pia wadhamini ambao wamekuwa ni sehemu kubwa ya kuiwezesha ligi hii ya wanawake kwa maana ya ligi kuu ya wanawake ya Serengeti Lite. Tunawashukuru wadhamini wakuu ambao ni Serengeti Lite, lakini pia wadhamini wenza Rani ambao wamekuwa bega kwa bega kuhakikisha kwamba mpira wa miguu wa wanawake unasogea zaidi. Kama ambavyo tunafahamu pia wamekuwa wakitoa tuzo mbalimbali katika ligi yetu ambayo inaendelea. Mchezo huu hautakuwa na kiingilio, kwa hivyo yeyote ambaye angependa kuja kuona burudani, kuja kuona ushindani, kuja kuona nani ambaye ataondoka na alama tatu katika mchezo huo, basi tunamkaribisha uwanja wa Uhuru Dar es Salaam kuweza kushuhudia mchezo huo. Baada ya kusema hayo, naomba nimkaribishe meneja kutoka Rani Sanitary, naye atupe machache kuelekea kwenye mchezo huo, lakini kuhusiana na bidhaa.
Majina yangu ni Mawi Zahor na ni meneja masoko kutoka Rani Sanitary Pads. Kama ilivyosema hapo awali, sisi ni wadhamini wenza katika ligi hii ya wanawake wa mpira wa miguu, na kwa kweli tunashukuru. Tungependa kushukuru kwa miaka yote ambao, maana huu ni mwaka wetu wa pili, miaka yote ambao tuko pamoja. TFF wamekuwa wakifanya juhudi nyingi sana, same applies to serikali. Kwa kweli tunashukuru na tunatambua juhudi, na ndio maana na sisi wenyewe pia tukaona namna moja au nyingine tuweze kusupport hili kuelekea mechi ya watani wa jadi Simba na Yanga. Kama wadhamini pia tunasema tuko thrilled katika kusapoti hili, na katika hiyo mechi Rani Sanitary Pads tutatoa zawadi kwa kila mtu atakayefika uwanjani.
Cha kwanza namshukuru Mungu kumekucha vizuri, lakini kwa mpira kikosi kiko vizuri, hatuna injury hata moja. Kwa hivyo kila mtu anaweza kuwa ready kucheza mechi, lakini tunakijua sasa hivi First round tulicheza derby kama tulikuwa nafasi ya 4. Sasa hivi tunaenda kucheza derby kama tuko tunaongoza, lakini hivyo inakuwa ngumu sana, tutaki kupoteza hata pointi moja. Kwa hivyo tunaenda kucheza hii mechi ya kesho kama cup final. Kama Simba Queen tunajiandaa vizuri, wachezaji wako kwa nani nzuri. Mungu akitusaidia tutapata matokeo, lakini kikosi kiko vizuri, tumejiandaa vizuri, tunajua hii ni dabi. Sio dabi ya mwisho, lakini kama tunataka kuchukua ubingwa lazima tujitume tupate matokeo kwa mechi.
Kama wanataka kuchukua ubingwa lazima wajitume katika mchezo huo. Maswali kwa coach wa Simba Queens? Yes.
Kocha, kuelekea kwenye mchezo, pengine kuna nyota ambao utawakosa kwenye kikosi chako kwa sababu yoyote ile?
Sina mtu naenda kukosa kwa hii mechi. Nimesema wachezaji wote wako vizuri, sina injury hata moja. Najua umekataa kusema utakosa opa zile ulikuwa unataka kusema.
Hapana, kwa sababu sio mchezaji wako tena, wewe ni mchezaji wetu wa taifa.
Hiyo si mchezaji wangu, mimi niko na kikosi kizuri, tutapata matokeo.
Yes.
Kocha, huu ni msimu wako wa kwanza. Unaionaje ligi ya Tanzania, lakini pia mashabiki wa Simba watarajie nini msimu huu?
Ligi ya Tanzania mwaka hii imekuwa ngumu sana. Lazima mtu atakuwa ubingwa kwa mechi ya mwisho. Unaona table standing, tuko we are running neck to neck. So kwa hivyo ligi imekuwa ngumu, kila timu inajua tukishinda hapa nani, tukichukua ubingwa tunaenda CECAFA, tutoke CECAFA tuende CAF. So kwa hivyo season hii lazima tupambane mpaka mwisho kama tunatakiwa kuwa ubingwa. Na kingine ni kirahisi kuchukua ubingwa, lakini kudefend ubingwa ni ngumu sana. Lakini unaweza kuchukua ubingwa, lakini kama we ni defending champion, kila timu inajiandaa vizuri kabla wanaenda kucheza defending champion. Na season hii tumeona kila timu ikicheza Simba Queen wanakuja kama wako na utulivu. So kwa hivyo tunasema kila mechi tunacheza ni cup final.
Swali lingine? Yes.
Mechi ya kwanza ya mzunguko wa kwanza ilikuwa timu zote zilikuwa bado hazijakuwa na nini muungano mzuri. Sasa hivi mmecheza timu nyingi, umeona Yanga na Yanga umewaona wewe. Kwa upande wako unadhani ni mechi ya aina gani?
Kitu kizuri ile mechi ya kwanza ilikuwa sijajua timu zote, lakini sasa hivi najua timu. Kama mi napanga kikosi changu, najua kama mi nataka kupata matokeo lazima nicheze system fulani nipate matokeo. Kabla mimi sasa mimi kusajua kila timu nimecheza nazo first round. Lakini dabe ni dabe, sio kusema tukicheza Yanga tunaenda kushinda kirahisi. Lazima tujetume, attitude kuwe nzuri. Tukikuwa na attitude nzuri tutapata matokeo.
Swali lingine? Yes.
Kocha, kwenye mchezo wa mwisho mliocheza na The Tiger uwanja wa Uhuru, kulikuwa na mabadiliko makubwa sana kwenye kikosi chako. Wachezaji wanaocheza mara nyingi kwenye kikosi cha kwanza uliwapumzisha kwa ajili ya mchezo huu au na kesho tusubirie kuwa na mabadiliko kwenye kikosi?
Hiyo ni kawaida ya kwetu. Ukiangalia mechi zetu tumecheza, hata kila mchezaji amecheza mechi. Kila mechi tunakuwa na game plan. Hiyo ya Tigers tulikuwa na game plan nyingine, na hii derby tutakuwa na game plan nyingine, lakini kila mchezaji kwa kikosi changu niko na imani kwa wachezaji wangu. Kwa hivyo tuko na magolikipa manne, kila golikipa amepata nafasi ya kucheza. So kwa hivyo mimi ukiwa vizuri unacheza mechi, kama mi nimeona hii system unajisuti.
Yes, Captain Mwanahamisi, kwa niaba ya wachezaji kuelekea mchezo wa kesho, tafadhali neno lako.
Nikizungumzia kwa upande wetu tumejiandaa vizuri tu kwa sababu ya mechi, na hatujajiandaa kwa sababu ya Yanga, tumejiandaa kwa ligi nzima. Lakini unapozungumzia mechi ya Simba na Yanga ni dabi kubwa sana, hakuna mtu ambaye asiyetambua. Kwa upande wetu tumejiandaa vizuri, tushaandaliwa na benchi letu la ufundi, naamini kesho kwenda kufanya kazi ambayo inahitajika kufanya.
Kesho anakwenda kuifanya kazi ambayo inahitajika kwenda kuifanya. Swali kwa captain.
Captain, msimu uliopita kama nitakuwa sijakosea kumbukumbu zangu haukuwepo kwenye ile dabi. Kesho unashuka. Kocha amejaribu kukumbuka pengine kwamba yeye bado inaendelea kumtouch kwa sababu alikuwa ni nguzo yake kwa maana ya Opa, lakini kwetu tunaamini kocha pia wachezaji waliopo wataweza kufanya vizuri na ndio maana mmesajiliwa. Tutegemee umeingia safari hii unakwenda kucheza kwenye dabi. Utatupa nini wa Tanzania kwenye burudani, lakini na kwa timu yako ya Simba na kuziba pengo pengine la huyo ambaye ameondoka, kwa sababu nafasi yenu mwisho wa siku ni hiyo iwe moja, lakini na kuondoa kwamba sasa msimu uliopita ilikuwa ni sare, safari hii mtoto atume nyumbani.
Ukitaka kwanza kuizungumzia, tusizungumzie kwanza ligi kwa ujumla. Ligi ya sasa hivi imekuwa ligi ngumu sana, kwa sababu ukiangalia kila timu imesajili wachezaji wa kigeni wale wengi. Alafu ligi imekuwa ngumu kutokana na kila timu inatamani kwenda klabu bingwa. Kwa hiyo lazima ligi itakuwa ngumu ili kila mtu anaamini kwamba yeye anaweza kufikia ile kwenda nafasi kama aliyokwenda Simba. Kwa hiyo nikizungumzia mechi ya kesho, kwa upande wangu mimi nimejipanga kwa sababu naamini mimi ninaoza. Lazima nikafanye mabadiliko kwangu ili kwa wale ambao wananitazama mimi kuonesha tofauti.
Fundi kuelekea kwenye mchezo wa kesho. Tunaye hapa kocha msaidizi Freddy Mbuna. Kesho wenyeji wa Simba Queens ni dabi ligi kuu ya wanawake ya Serengeti Bara. Tunataka kusikia kiufundi kutokea kwenu, mmejipanga vipi?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, namshukuru Mwenyezi Mungu katuamsha salama mpaka mchezo, na kulingana na mechi ya kesho sisi tuko salama, wachezaji wangu wako salama na tumefanya maandalizi ya kutosha kwa ajili ya mechi ya kesho.
Maandalizi ya kutosha kwa ajili ya mechi ya kesho, Yanga Princess ndivyo wanavyosema. Maswali kwa coach? Yes, Denzel Bado.
Coach, michezo miwili ya nyuma haufanya vizuri, umepoteza dhidi ya Fountain, sare dhidi ya Mkwawa. Unaenda kucheza kwenye mechi ya dabi ambayo mchezo wa mwisho dhidi ya Simba mlitoa sare ya 1-1. Utakuwa ni mchezo wa namna gani na wachezaji gani ambao watakosekana katika huo mchezo?
Nafikiri makosa ambayo yamefanyika tusharekebisha. Sasa hivi sifikiri mechi niliocheza nikapoteza, niliofanya kitu chochote nyuma. Sasa hivi na focus mechi iliyoko mbele yangu. Kwa hiyo nisharekebisha makosa na tumeyafanyia kazi na tumeyamaliza. Nafikiri mchezo utakuwa mchezo mzuri na wachezaji wako tayari kwa ajili ya mechi.
Kocha, kitakwimu unaenda kukutana na mpinzani ambaye tayari ameshakuacha alama 5 kwenye ligi. Mchezo wa mwisho unatoa nao sare, pengine ni mchezo ambao huu unaenda kukutana naye unataka kuitumia kama sehemu ya kupunguza gap la point, lakini pia ni aina ya timu ambayo wao ndio wanaongoza kufunga goli nyingi zaidi kwenye msimamo. Ni game ambayo pengine kuna namna unaona inaweza ikakufanya ukadelay zaidi kwenye mbio zako za ubingwa.
Nafikiri hii ni ligi haijamalizika na najua na mtu ambaye anaenda kucheza naye na timu ambaye anaenda kucheza naye. Inaongoza kwa magoli sawa, lakini mimi nimetengeneza timu yangu kwa ajili ya kucheza mechi ya dabi. Sijatengeneza timu yangu kwa ajili ya kucheza mechi ya dabi. Najua wana uzuri wapi, wana mapungufu wapi. Kwa hiyo nimeyafanyia kazi. Njoo uje uangalie burudani kesho.
Coach, uko nafasi ya 4 kwenye msimamo wa ligi. Inawezekana mashabiki wa Yanga pengine matumaini yameshapotea na ubingwa. Hebu rudisha matumaini kwa mashabiki wa Yanga kuelekea mchezo huu kama watakuwa bingwa msimu.
Kurudisha matumaini ya washabiki ni kucheza vizuri. Tuweza kucheza vizuri na tuka maintain mechi yetu ya kesho. Nafikiri swala la mashabiki nafikiri umelizungumzia wewe. Watu wa Yanga hawajarudi nyuma kwa sababu hizi ni timu zao, hatujaona wametuandareti, wako pamoja na sisi. Wewe umeona hivyo, lakini haiko hivyo. Nakuhakikishia watu wa Yanga tuko pamoja nao, kesho watakuja kuangalia timu yao.
Jinsi ambavyo tunaingia kwenye dabi. Karibu.
Cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri. Benchi La ufundi na viongozi wote kwa ujumla wametuandaa vizuri. Tunaamini tunaenda kucheza na timu yenye determination na tutafanya vizuri katika mchezo wa kesho, na inshallah tutapata ushindi.
Inshallah watapata ushindi. Swali pale.
Nyinyi kama wachezaji na wewe kama mchezaji kiongozi, nyakati kama hizi ambazo unaenda kucheza na mtu ambaye tayari ameshakutangulia kwenye ligi, kipi mnakizungumza zaidi kambini kama wachezaji kutokana na yale mafunzo mnayopewa?
Mchezo wa mpira siku zote tunaamini kwamba ukishapoteza mechi ya kwanza unabidi ufocus na mechi nyingine. Kwa hiyo sisi tunaamini tutafocus katika mechi inayokuja. Kesho tutapambana na tutafanya vizuri vile ambavyo tulivyoelekezwa na viongozi wetu. Tumepoteza ndio mchezo wa Fountain Gate, lakini dabi ni dabi. Hii mechi kubwa tutafanya vizuri na nawakaribisha kesho mje mfanye vizuri, kwa sababu wachezaji wote tumekaa vizuri, tunaamini sisi tutafanya vizuri katika mchezo huu wote ambao unakuja.
Swali lingine.
Mchezo uliopita mlitoka sare, tusahau yaliyopita, tugange yanayokuja. Vikosi kwa timu zote vimebadilika, lakini wengi wenu mkiona mnafahamiana, hasa kwenye kama hizi national team. Nini mnakwenda kuwapa wachezaji wenu ama kwa burudani kwa Watanzania kuhakikisha kwamba sasa ilikuwa ni sare, safari hii matokeo kila mtu anayahitaji, lakini mnapokuwa ni dabi, dabi mwenyewe umekiri na kocha hapo, dabi ni kubwa sana, always inakuwa na vitu kama motisha. Mdhamini wenu hapo mmoja Rani anasema kesho anatoa asilimia 50% ya bidhaa zao. Inawapa chachu gani kuelekea kwenye huo mchezo? Kwanza kupunguza hizo gap ambayo mko nayo kwenye mpinzani wenu ambayo mnakwenda kukutana naye, lakini pia na kuendelea kujiwekea kapu la magoli kuelekea kwenye kuwania tuzo la kiatu bora pengine cha ufungaji bora.
Kwanza kutokana na ligi ya sasa hivi ilivyo, acha tu wadhamini wa Rani, kuna motisha nyingi ambazo zinatokea nje na Rani. Unakuta kama ligi sasa hivi mtu ukiwa champion unaenda CAF. Kwa kila timu inatamani kufanya vile ambavyo watu wanatamani na mashabiki wao. Sisi kama Yanga tumejiandaa vyema, tunaamini sisi tunagombania bado ubingwa. Pointi 5 sisi hazijatutoa kwenye reli. Tutapambana mpaka mwisho, mpaka hiyo mwisho ndio sisi tuamini kwamba hii kweli ubingwa wa kwetu au tukosa, lakini bado hatujakata tamaa. Hii ligi bado inaendelea, kama unavyoona ligi sasa hivi na determination kubwa sana. Ukiangalia kila timu inataka kushuka. Sisi kusuluhu na Mkwawa haitutoi kwenye reli, nishasema kwamba sisi tutapambana, tutafanya vizuri katika mechi zote na tutafanya vizuri. Hizi mechi zote zilizobaki, nawaalika mashabiki, viongozi na kila mtu ambaye anatamani kuiona Yanga iko juu. Sisi kama wachezaji tuna rest focus kwenye mechi zinazokuja na naamini kesho tutapata ushindi.
Swali lingine.
Umesema mnautaka ubingwa, lakini kocha wenu mkuu kwenye mechi kadhaa zilizopita alinukuliwa akisema kwamba nyie kupata ubingwa itakuwa ngumu. Hii pengine inawapa pressure yoyote mnapoenda kukutana na mtu ambaye anaongoza ligi?
Ina depend na nature ambayo ulikuwa unamhoji mwalimu, lakini sisi kama wachezaji na benchi la ufundi tumekaa vizuri, tunaamini sisi tutapata ubingwa, ila kutokana na maneno ya kocha labda ulikuwa kwenye under pressure kutokana na mechi iliyotoka kwa muda huo ambao umemhoji, ndio maana alifanya na akaongea neno kama lile, lakini sisi tunajiandaa vyema, tumesema mpaka mwisho ndio tutaamini kwamba Yanga itakosa ubingwa, lakini haiwezekani yani kukubali hivi rahisi rahisi.
Nasema mpaka mwisho ndio inakuwa mwisho. Kwa hiyo bado